EastAfricaTV. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameiagiza bodi ya wakurugenzi wa Ranchi ya Taifa NARCO kutoa taarifa ya mapato na matumizi ya fedha zote zilizokuwa zikikusanywa kwenye ranchi 14 nchini. Taarifa ya Grace Mwakalinga kutoka jijini Mbeya inafafanua zaidi.
Rais Samia ametoa maelekezo hayo wakati anafunga kilele cha maonesho ya wakulima Nane Nane ambayo kitaifa yamefanyika jijini Mbeya.
Waziri wa Kilimo, nilikuagiza kutafuta magari kwa ajili ya mpango wa umwagiliaji maji, nadhani magari kama 40, 50, 40 kama hivi, lakini mpaka leo sijasikia chochote. Mara ya mwisho nilipokuuliza mliniambia mnakwenda JIPSA kupeleka sijui ununuaji huu wa magari. Kwa hiyo wale wanaoshughulika na JIPSA, sijui wizara ya fedha, JIPSA iko kwako? Tunaomba mpunguze urasimu, kwa sababu mikataba imeshasainiwa, ruzuku inatoka, watendaji wanatakiwa wawe field na hawawezi kwenda bila vitendea kazi, bila magari. JIPSA itoe ruhusa magari yanunuliwe, fedha ipo kilimo, kinashinda kitu gani? JIPSA wana kikwazo kipi?
Akizungumzia agizo la Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu usajili wa wakulima, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema tayari wameanza zoezi la usajili na kwamba sasa serikali inatoa ruzuku kwa mbolea na bei hiyo mpya itaanza kutumika Agosti 15 mwaka huu.
Wizara ya Kilimo, waziri wa kilimo hana wakulima, wakulima wako mawilayani kwenu. Tutaendelea kushirikiana na TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunashirikiana kama timu moja bila kuangalia mipaka ya utawala, ili siku ya mwisho tuweze kumhudumia mkulima wa nchi yetu.
Akizungumza kwa niaba ya wabunge wa Nyanda za Juu Kusini, Dr. Tulia Ackson ambaye pia ni spika wa Bunge la Tanzania amesema mkoa wa Mbeya umepokea fedha nyingi kwa ajili ya kujenga miundombinu kwenye sekta ya afya.
Kuzindua ama kuweka jiwe la msingi kwenye mradi mkubwa sana, Mheshimiwa Rais, wa bilioni 11 pale Meta, hospitali ile kubwa sana ya kanda, mikoa 7 ambayo umeona wakuu wa mikoa wako hapa, wananchi wao wote badala ya kwenda mbali mpaka Dar es Salaam, sasa wanawake wote ambao wanapata changamoto kwenye hoja ya mama na mtoto kwa maana ya uzazi wataweza kujifungulia pale. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, ni mradi mkubwa.